256 ni tabibu wa karibu, ni tabibu wa karibu, 256. Ni tabibu
Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni,
Imbeni
malaika, Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, twaja miguuni pako asubuhi ya leo tukilisifu jina lako, tukiliinua jina lako, tukisema ni asante, umbali huu umetutoa na hata ukatufikisha. Mungu wetu na Baba wangu, tunazidi kunyenyekea sana chini ya miguuni pako kwa sababu umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio letu na tegemeo letu mpaka dakika hii. Tazama, kuna wengine walitamani kuliona siku hii ya leo na walikuwa na mipango tofauti tofauti, lakini hawapo katika ulimwengu huu. Nasi ambao umenusuru Baba wetu na Mungu wangu, tukafika dakika hii, hatuna budi la kukuinua na kusema ni asante. Baba, pokea sifa kutoka ndani ya mioyoni mwetu. Twanyenyekea sana tukitubu na tukikiri dhambi zetu za kuwaza, za kunena. Ewe mfalme wa rehema, tunaomba ya kwamba ukapate kutusafisha na damu ya mwanao Yesu Kristo, kwa maana tunaposema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haimo ndani yetu. Lakini tunapokiri dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki. Baba wetu, ukapate kusikia dua letu asubuhi ya leo, ukapate kusikia maombi yetu. Tumekuja mbele zako na roho zilizobondeka na kuvunjika, ewe mfalme wa rehema, kwa maana unajua vile tulivyo katika nchi yetu ya Kenya. Baba, tazama, ilikuwa ni Jumapili ya watu kusherekea Baba, wakati Yesu Kristo alipokuwa akitembea juu ya mitende, ewe mfalme, anapojua ya kwamba akitayarisha mwili wake kwa sababu ya kukufa, ewe Mungu wetu. Baba wangu na Mungu wetu, hakika haitaendelea hivyo, lakini tunajua ya kwamba hakuna boundary, ewe mfalme wa rehema. Baba, hata kama makanisa yamefungwa, ewe Mungu wetu, lakini mioyo yetu haujafunga, ewe mtakatifu mwana wa Mungu. Ndiposa tunasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Baba, tunaposimama kwa pengo kwa sababu ya Wakristo wenzetu, Baba, tunaposema ya kwamba ukapate kuinuliwa, Baba, tunapokatana na hila na ugonjwa wa COVID-19, tunajua ya kwamba haya yote yatakuja kuisha. Baba, ukapate kutamalaki wale ambao wako katika mahospitali, wale ambao wako katika ICU, ninatuma Roho wako Mtakatifu akapate kwenda kuwaguza, akapate kuwapatia uponyaji, ewe mfalme. Baba, ukapate kuinuliwa. Kuna marafiki zetu ambao tunajua ambao wako mahospitalini. Mungu wa rehema, unasema ya kwamba kupitia kwa mapigo yako tulipata kuponya. Baba, ukapate kuwapatia wapendwa hao uponyaji. Baba, ni asante kwa sababu ya ibada yetu ya siku ya leo. Tunaalika Roho wako Mtakatifu akapate kushuka na kutamalaki. Yale tutakuja kufanya katika madhabahu hii yawe ya kupendezwa na wewe, yawe manukato mbele zako, ewe mfalme. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho na Mtakatifu nimeomba. Amen. Praise and worship.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba wetu.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba wetu.
Na
Ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.
Hapo tumefika Baba, ni nguvu zako.
Ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunazidi kukuinua, tunazidi kukuabudu, tunazidi kukupenda asubuhi ya leo, kwa sababu katika majira na nyakati zote wewe unabaki kuwa ni Mungu. Endelea kutubariki katika sehemu ya ibada hii ambayo imebaki, maana tunakuhitaji. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tutaketi tusikie somo la leo.
Somo letu la leo tutalipata katika waraka wa pili wa Paulo kwa Wathesalonike mlango wa pili kuanzia aya ya 12 hadi 17. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wathesalonike sura ni ya pili kuanzia aya ya 12 hadi 17. Kwa wazungu Second Thessalonians chapter 2 from verses 12 to 17. Na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ili wahukumiwe wote ambao hawakumwamini kweli, hali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Lakini imetupasa sisi kushukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakazwa na Roho na kuamini kweli, aliyowaita ninyi kwa injili yetu, ili kupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara, mkayashike mpokeao mliofundishwa ama kwa maneno ama kwa waraka wetu na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyowapenda akatupa faraja ya milele na tumaini njema katika neema. Aya 17 na ni ya mwisho, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo njema. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Basi tutasimama, tutaimba wimbo huu wa 287 katika nyimbo standard ama tenzi 127 tunapojiandaa kulipokea neno la Mungu asubuhi ya leo. 287 ama 127 katika tenzi za rohoni.
Bwana Yesu atakuja.
Vumilia, vumilia.
Adui wakikutana, vumilia, vumilia, na ndugu wakikutana, vumilia, vumilia, zote zote zitakwisha, nguvu zote za kutisha, Mungu chini atashusha. Vumilia, vumilia, moyoni una majonzi, vumilia, vumilia, ndiyo bonde ya machozi. Vumilia, vumilia, hima tutaandamana kwetu mbinguni na Bwana, tena hatutaachana. Vumilia, vumilia.
Wathesalonike wa pili mstari wa mlango ni wa pili mstari ni wa 15. Basi ndugu, simameni imara, mukayashike mapokeo muliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu, na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda atatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema. Na tuombe. Baba, tunapolipokea neno lako asubuhi ya leo, tunaomba Bwana ukabariki maisha ya kila mmoja wetu, sisi tuliokusanyika kundi ndogo hili na wanaotutazama kwenye mitandao mchana huu wa leo. Bwana ukatubariki wote kwa pamoja, maana tuomba haya kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Basi nitauliza tuketi. Leo basi, kama ilivyo desturi katika kalenda letu, ni Jumapili ya Mitende, wakati ambapo Yesu Kristo mwenyewe alikuwa akiingia Yerusalemu kwa kishindo kikubwa, akijiandaa kwa ajili ya mateso yake pale Kalvari, kwa ajili ya dhambi zangu na zako. Na tunasherehekea siku hii katika majira ambayo ni majira ya hofu na mashaka, ni majira ambayo kila mwanadamu yuko katika hofu kuu kwa yale yanayoendelea kwa ajili ya ugonjwa huu wa korona. Lakini licha ya hayo yote, ningependa tu kuwatia moyo kwamba Yesu bado anatawala na Mungu yuko bado kwenye kiti cha enzi, hajabadilika, na yeye ndiye anajua mwanzo na mwisho wa taabu hizi tunazopitia kama wanadamu. Nataka kuzungumza kuhusu tumaini kwa ufupi sana. Nataka kuzungumza kuhusu tumaini asubuhi ya leo, maana tumaini ndiyo mafuta inayotusaidia kuendelea na safari hata wakati tunasikia ni kama tumekata tamaa. Mtu mmoja kwa jina lake aliitwa Ari Lauder, ambaye alikuwa ni comedian ama mchekeshaji mkuu. Siku moja alipopokea ujumbe kwamba mwanawe ameuliwa kule France, alisema maneno haya: wakati kama huu kuna mambo matatu yanafanyika katika maisha ya mwanadamu. Alipotupokea ujumbe huyo wa kwamba kijana wake ameuliwa, akanukuu na kusema, wakati kama huu kuna mambo matatu yanafanyika katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza, wakati umepokea mambo mazito ya kutisha, unaweza kukata tamaa na kuwa katika hasira. Jambo la pili, Unaweza jichovya kwenye madawa za kulevya na maisha ya uharibifu ama maisha ya anasa. Na jambo la tatu akasema ya kwamba unaweza kumgeukia Mungu. Na hilo ndilo jambo ambalo ningependa kulizungumzia asubuhi ya leo. Kumgeukia Mungu. Kumgeukia Mungu. Hapo ndipo matumaini yetu yaliyopo. Hapo ndipo msaada kamili unapatikana. Daudi alipokuwa anapitia changamoto nyingi katika maisha yake, Zaburi ya 121 akanukuu na kujiuliza, msaada wangu utatoka wapi? Wapendwa, wakati huu sio wakati wa kukata tamaa na kukaa katika hasira. Wapendwa, wakati kama huu sio wakati wa kujichovya kwenye madawa za kulevya na kuingia kwenye anasa. Wakati kama huu, la busara na lililo la msingi zaidi ni kumgeukia Mungu. Daudi akasema, nitainua macho yangu mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Akasema, msaada wangu utatoka katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Paulo analiandikia kanisa la Wathesalonike na kuwaambia ya kwamba wasimame imara. Wakati kama huu kanisa, ni wakati wa kusimama imara, ni wakati wa kutotingisika, ni wakati wa kutokata tamaa, ni wakati wa kutopoteza matumaini. Neno la Mungu likutupatie nguvu, neno la Mungu lituinue, neno la Mungu lituimarishe. Petro akaandika katika Petro wa kwanza 5:7 ya kwamba cast all your burdens, cast all your burden kwa Mungu wetu, lete yote kwa Mungu. He cares for us. Anaweza. Kanisa la Bwana, wewe unayepitia kwenye bonde la giza la mauti, kama jinsi Zaburi 23:4 inavyosema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana fimbo yako na gongo lako zinanifariji. Wenda unapita kwenye bonde la giza la mauti, usikate tamaa. Wewe ambaye itakulazimu kuwaambia watu wa jamii yako, ama wewe ambaye itakulazimu kuwaaga marafiki na jamaa uliowapenda katika hali hii, usikate tamaa. Elewa kwamba Mungu anatupenda. Wewe unayeteseka kisiri, unayeumia moyoni na kupitia mambo magumu, ujumbe huu ni wako na ni wangu. Wewe ambaye unateseka pasipo haki unaipokea, nataka kusema ya kwamba take heart, usikate tamaa, usikate tamaa, simama imara, be courageous, be encouraged, tiwa moyo, maana Mungu kiti cha enzi anayaona, anaelewa tunaoyapitia. Hivyo asubuhi ya leo, wacha nikutie moyo na kusema kwamba usikate tamaa, usipoteze tumaini lako. Ugonjwa huu huko umeathiri marafiki zetu, umeathiri ndugu zetu, umeathiri wa jamaa zetu, ugonjwa huko. Lakini pia Mungu yuko na anatawala, yuko na anatawala.
Amen.
Ombi letu ni kwamba Bwana akatupiganie na akatuhifadhi tukawe remnants, masalio ya ugonjwa huu.
Oh yes.
Bwana atusaidie. La msingi ni kutokata tamaa. Shikilia tumaini lako, na tumaini lako uliweke kwa Mungu, maana hapo tu ndipo palipo na msingi imara usioweza kutingizika. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Cha kutumaini sina ila damu
yake Yesu,
sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
mwamba ni salama, salama.
Na tuombe. Baba, tunakushukuru maana tumaini letu tumeliweka kwako. Misingi ya dunia inapotingiswa, alivyouliza mtumishi wako Daudi katika Zaburi ya 11, mwenye haki akafanye nini? Mwenye haki akukimbilie Mwokozi, mwenye haki akutazamie. Kama kanisa lako Bwana tunakutazamia, kama kanisa lako Bwana tunakungojea, tunakungojea Bwana kwa jawabu la kudumu, maana wewe ndio uliye na jawabu. Wanasayansi hawawezi kutupatia jawabu, wanasiasa hawawezi kutupatia jawabu, viongozi wa mataifa hawana jawabu. Jawabu la kudumu ni kwako, e Mungu muumba mbingu na nchi. Tujalie jawabu Bwana, ukatupe matumaini ya kuendelea, maana utapigana vita kwa niaba yetu. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe. Tunazidi kuwaombea walioathirika. Baba, uendelee kuwaguza na kuwaponya. Rejeshea afya walio wagonjwa, warejeshee matumaini waliopoteza matumaini. Wale wamepoteza makazi, Bwana ukapigane kwa niaba yao, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Jamii nyingi zinazoteseka Jehova, tunazipeana mikononi mwako, ukawapiganie na kusimama pamoja na wao. Msaada wako kutoka kwenye kiti chako cha enzi tunaomba ukashuke juu ya maisha yao. Baba, tunakupenda, tunakupenda, tupe neema zako. Ni kwa neema Bwana tutaweza kutoboa jambo hili. Tupe neema ya kutosha, maana tumeomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi tunapoimba wimbo wa 239, wimbo wa 239 ambao ndio wimbo wa sadaka. Wale ambao mnatutazama kwenye mitandao mnaweza jiunga nasi katika paybill 400 200, paybill 400 200, account number ni 011 282 883 981 00. Ukiweza kujiunga nasi katika kumwabudu Mungu na matoleo yako, sifa na utukufu zitamrudia huyu Mungu. Wimbo wa 239.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, ukiomba kwa Baba maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba
Wako. Tunaomba Bwana ukazipokee na ukazibariki, na hata wale ambao wanatuma kwenye mitandao Bwana ukawakumbuke na kuwabariki, ukakutane na hoja za kila mmoja wetu kwa kadri ya mapenzi yako na kwa rehema zako. Maana tuomba haya kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Tuendelee na maombi.